Timu ya Ayo TV katika kuendelea kuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mvua ambayo inanyesha katika jiji la Dar es Salaam. Siku ya leo mvua imeanza pale majira ya saa 4 na dakika kama 15 hivi kama sio 16, na baada ya mvua ambayo imenyesha kama kwa dakika 20. Hivi ndivyo hali ambavyo ipo katika maeneo ya Upanga, mtaa wa Maliki, kama ambavyo picha zinakuonesha kwenye kamera yetu. Tumezungumza na baadhi ya watumiaji kwa njia hii, sana sana ni bodaboda pamoja na dereva guta na wa baiskeli pia. Wanatuelezea ni adha gani ambayo huwa wanakumbana nayo, hali hii ikiwa maeneo haya katika baadhi ya maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Wewe ni mwenye shughuli zako ni maeneo haya?
Yeah, of course nazunguka sana hapa.
Naam. Unaweza kutuambia ni adha gani mnaipata kutokana na mvua kunyesha na hapa kuwa hivi?
Sasa unaona jinsi palivyo hapa, maji yanavyojaa. Yaani hapa panatakiwa pawe na mfereji mkubwa. Yaani serikali ya mtaa wanaona, sawa, diwani anaona, sawa. Yaani kwa ujumla hapa ni sehemu ambayo ni maarufu sana kwa sababu jeshi liko pale. Sawa. Alafu ukitoka hapo ukishuka kwa pale chini pale pana maji zaidi ya haya.
Okay.
Yaani kuna, yani ni maji mengi, yani kiasi ambacho unafikiria mpaka unafikiria kwa labda hakuna mfereji. Yaani mifereji mizuri hakuna kabisa. Sasa inatakiwa serikali iangalie, yaani serikali ya mtaa inaangalia, diwani angalie, bunge la eneo hili angalie, sawa, TANROADS wazingatie kwamba inatakiwa tuweke daraja, tuweke mfereji wa kiasi gani.
No.
Mfereji uwepo mkubwa ambao mfereji huo hautakubali mazingira hayo. Mazingira haya ni magumu pale chini pale, ukisoga kidogo pale mbele pale. Yaani maji unatembea na bodaboda imefika huko, yaani gari ndio imejaa kabisa, yaani gari ndogo hizi unakuta yani haina hata pa kupenya yani.
Ushashuhudia mtu akianguka au gari kuzima hapa au mtu kupata adha katika maeneo hayo?
Ya mimi nisha kudondoka pale.
No.
Nisha kudondoka pale. Yaani nafikiria kwamba napita kwenye barabara kumbe naingia mtaroni mara chali chini.
Okay. Ulidondoka ukiwa na abiria au ulikuwa mwenyewe?
Nilikuwa na abiria mmoja.
Da, pole sana.
Nilikuwa na abiria mmoja. Sasa kiasi kama yani inasikitisha sana yani. Kiasi ambacho inatakiwa serikali iangalie, ishughulikie masuala ya mitaa hususan mjini hapa. Mjini hapa wageni ni wengi. Sawa? Wageni ni wengi. Yaani maeneo kama Nairobi, sawa? Maeneo kama haya hayawi hivi. Wanayazingatia sana kwa sababu nini? Wageni ni wengi mno. Sasa huku wageni ni wengi, alafu ukija kuja kuangalia tena hapa maubalozi hapo hapa. Sawa, sasa ubalozi wako hapa hapa, unafikiri kwamba wanakuwa kama wanatucheka vile yani.
Naam.
Wanakuwa kama wanatucheka kwa sababu barabara zinakuwa zina, yani maji hayana pa kupita mvua ikinyesha kidogo. Sasa hapa imenyesha mvua kidogo, maji yako hivi. Ikinyesha mvua ya kutwa 2, 3, 4, halafu kwa kasi zaidi itakuwaje?
Naam, asante sana.
Hapo hapo.
Shughuli yako ni ya usafirishaji. Mvua kama hivi ikinyesha katika jiji la Dar es Salaam labda kwa dakika 30, 15 au hata saa moja, umekuwa ukipata kero gani?
Napata kero kwanza za mitaani kama hivi barabara kujaa maji. Kwa kweli inakuwa ni adha sana kwa sisi watu kutembea na miguu kwa kupitia njia hii ya mikokoteni ya usafirishaji. Ilikuwa tabu sana. Kwa hizi barabara za uchochoroni hizi kama unavyoona hapa, madimbwi ya maji, na kwa kweli nimekuwa ni kwetu ni adha kubwa. Kwa hiyo kama unavyonioja hapa, na mimi nakuhakikishia kwa kweli ni tabu kwetu sisi watembea wa miguu.
Naam. Ishakuletea madhara labda guta likaanguka au ukapata shida yoyote?
Ilikuta inaanguka kwa sababu sehemu nyingine inakuwa inajaa maji, huwezi kujua kama hapa kuna shimo ama vipi, basi ukaingia na mzigo ukiwa mkubwa, basi unaweza kukatisha hasara.
Asante sana mzee.
Asante.
Na hii kero ambayo mnaiona hapa, kero ya maji ya mvua, imekuwa ikiwaathiri kwa kiasi gani?
Of course imekuwa inatuathiri kwa sababu kwanza usafiri kwa tabu. Maji yakijaa barabarani hivi kwani inasababisha hata foleni muda mwingine.
Ushashuhudiaga mtu akipata madhara hapa labda kuanguka au gari kuzima?
Of course kuna gari nyingi sana waga unakuta imezima inaanza kusukuma na watu. Kwa hiyo gari iliyozima hiyo inasababisha nini? Foleni.
Asante sana.
Haya, nashukuru.